Benki Kuu ya Tanzania imebaini uwepo wa kampuni za kitapeli zinazodai kutoa mikopo kwa wananchi ndani ya muda mfupi baada ya kujiunga kwa kuweka amana kwa njia ya mtandao. Kampuni hizi ni pamoja na ile inayojiita Vikoba Foundation ambayo imekuwa ikijinasibu kutoa mikopo ya kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 2 hadi milioni 10 baada ya mteja kulipia ada ya kujiunga ya kati ya shilingi za Kitanzania 200,000 hadi 500,000. Ili kuvutia wananchi, kampuni hii imekuwa ikiudanganya umma kwamba ni taasisi ya serikali, jambo ambalo halina ukweli wowote. Aidha, uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba kampuni hii haina hata ofisi ya kudumu. Vile vile, kampuni hii imekuwa ikitumia majina ya viongozi wakuu wa nchi na watu mashuhuri katika kufanikisha utapeli wao, yakiwemo majina ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuufahamisha umma kwamba mmiliki wa Vikoba Foundation kwa sasa anashikiliwa na vyombo vya dola ambavyo vinaendelea na uchunguzi ili kuchukua hatua stahiki. Benki Kuu ya Tanzania kama msimamizi wa sekta ya fedha vikiwemo vikoba inapenda kuutahadharisha umma kutojihusisha na huduma zozote zinazotolewa na kampuni za namna hii ili kuzuia upotevu wa fedha zao. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania inatoa onyo kwa mtu, kikundi au taasisi yoyote inayojihusisha na biashara ya upokeaji amana na au utoaji wa mikopo bila kuwa na leseni ya Benki Kuu kuacha mara moja. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuukumbusha umma kwamba kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 kinakataza mtu yeyote kufanya biashara ya benki au kupokea amana kutoka kwa umma bila kuwa na leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Aidha, kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 kinakataza mtu binafsi, kampuni au kikundi chochote kufanya biashara ya huduma ndogo za fedha bila kuwa na leseni ya Benki Kuu. Hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mtu binafsi, kampuni au kikundi chochote kitakachofanya biashara ya kupokea amana na au kutoa mikopo bila kuwa na leseni stahiki kwa mujibu wa sheria. Wananchi wanaombwa kutoa taarifa Benki Kuu ya Tanzania, Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pale wanapopata taarifa za uwepo wa watu binafsi, makampuni au vikundi vinavyotoa huduma za fedha bila kuwa na leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Aidha, wananchi wenye dukuduku au taarifa tajwa wanahamasishwa kuwasiliana na Kurugenzi ya Usimamizi wa Sekta ya Fedha, Benki Kuu ya Tanzania, Makao Makuu, Ghorofa ya 6, Mnara wa Kaskazini, sanduku la posta 2939, Mtaa wa Mirambo namba 2, 11884 Dar es Salaam, au namba za simu 255 22 54 83 au namba 255 22 223 5584 au namba 255 22 223 5557. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwafahamisha wale wote waliokuwa wanafanya biashara ya huduma ndogondogo za fedha kabla ya tarehe 1 Novemba mwaka 2019 kwa kutumia leseni ya Wizara ya Biashara na Viwanda na ambao wamesajiliwa na BRELA wanaweza kuendelea na biashara zao kama kawaida Lakini wanatakiwa kuomba leseni Benki Kuu kabla ya tarehe 31 Oktoba 2020 bila kukosa. Kuomba leseni mapema ndiyo kushughulikiwa ombi lako mapema. Asanteni.